Kilichomtoa hapa na kumpeleka huko, alichokutana nacho huko ni kupoteza maisha. Mpaka sasa amefariki. Maana huyu Kasongo mimi sijui ananitafuta nini, simuelewi kabisa. Maana kila vijana wangu namemtuma anapiga kombola.
Mkuu, hiyo kazi unawapa watoto wa kike hao hawaifanyi kwa weledi. Hiyo kazi nipe mimi.
Rahisi eh? Nenda. Kwa sisi wenzao tunatuona hatuna akili.
Lakini mkuu, mbona unaje ukaenda mwenyewe? Maana huu ujio wa Kasongo unatutisha hata hapa vijijini sisi vibaraka vyako. Nenda mwenyewe mkuu, kaukomeshe ujio wa Kasongo. Ni hilo tu mkuu.
Kelele wewe. Maana wewe akili yako imekaa kula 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 kula. Eh? Yaani huo unene uliopewa wa kazi bure sana yani. Yaani unakula sana wewe. Sasa cha msingi na cha mfereji, mimi nakatisha hiki kikao. Ile kazi naenda kuifanya mimi mwenyewe. Huyo Kasongo ataingia hapa.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Kinachokushtua kitu gani? Nini cha kukiogopa wewe?
Mimi lazima nishtuke kwa jinsi wewe ulivyokuja. Mimi nafoka tu mlango nashangaa uko tayari hapo. Sasa sijajua umekuja kuja nyumbani kwangu.
Sina mjadala. Naomba sasa hivi ingia ndani kamtoe Kasongo.
Yaani kama kuhusu Kasongo mamangu, Kasongo hapa ndani hayupo. Mimi sijui yuko wapi.
Nitajuaje?
Mama angalia hapo. Kufuli ile hapo. Tena inaitwa sasa solid. Nimebana hili. Mpaka nimebana kwa sababu ndani hayupo. Tangu jana Kasongo hapa hayupo. Mimi ndo nataka nikamtafute arudi nyumbani.
Unanichekesha sana. Hivi unajua mimi maumivu gani ambayo nayopitia kwa mjukuu wako Munira?
Kuhusu maumivu mimi siwezi jua kiukweli. Yaani siwezi jua kuhusu maumivu kwa sababu hata mgonjwa anayeumwa yeye pekee ndiye anajua maumivu. Nyinyi sisi wengine inabaki tu ni shobo. Kumbe vile alivyochenyentwa hapa anaumwa kabisa kabisa. Leo Kasongo anapiga huyu.
Na mimi nakupa maagizo. Utapomuona Kasongo mwambie maisha yake yapo hapa. Nikimkamata na usipofikisha ujumbe, wewe na Kasongo wote.
Lakini sasa mimi usiniue. Mimi sihusiki, ni Kasongo mwenyewe.
Na akitokea Munira amefariki, oya baba, niangalie. Umeona? Mimi kwanza naweza kukutokea wewe. Wewe si ndio ulomleta hapa? Wewe si ndio ulompokea? Naanza kukutokea wewe, naanza kukutisha wewe, alafu waje yule kibaraka wako. Puuzi mmoja. Tena usiniingilie katika maisha yangu.
Basi sasa mama, mimi nimekuelewa. Mimi nitaongea naye kadri ya uwezo wangu. Nitamwambia asiwe anapiga tena watu wasiowajua, akae tu.
Sawa. Mimi naondoka. Naomba fikisha ujumbe.
Hey! Kaka mama kamekuja kama kabibi katolini jamani. Mbona kachawi kaka anakuja mwendo kasi hivi? Kasongo ameakanyaga huyu bwana huyu jamani.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Umekuwa jeuri sana eh? Sasa nisikilize.
Nina ujumbe mmoja tu wa kukupa, kwa sababu nina kazi nyingi sana za kufanya. Ninahitaji Kasongo atoke nyumbani kwako, na ninakupa siku 3 tu hilo tukio liwe limekamilika, kwa sababu Kasongo ashakuwa ni mtu wa kunyima watu amani, hasa wanawake, na tena ni wake za watu. Sasa kabla hujaingia matatizoni, hakikisha Kasongo ameondoka.
Wewe umeshindiwa nini? Mimi ningeweza kukaza vizuri na kukusikiliza na ningenyenyekea maamuzi yako, maana nakufahamu ulivyo. Lakini hivyo unaona watu wanapita wananifokea, mimi sikubali kuwa mnyonge hata siku hii. Nisikize kitu kimoja. Kama rahisi kwenda kumwambia Kasongo, nenda kamwambie. Yaani sio mimi tena unitume, wewe mwenyewe toka hapa na kaguka kwako mbamba. Kasongo, ondoka hapa tukutaki. Mbona unanituma mimi? Wewe umeshindiwa nini?
Sijashindwa kumfuata Kasongo nyumbani kwako, lakini nimetumia busara kwa sababu Kasongo ni mgeni wako.
Sio kwamba umetumia busara, hakutumia busara lolote. Usizani mimi sijui. Mimi nafahamu kila kitu ndugu yangu. Labda leo mimi nikuchani. Na ufahamu kwamba mimi wewe sikuogopi kwa sababu yupo Kasongo. Wewe umekuja pale nyumbani, hujagongwa? Hajakugonga Kasongo nyumbani? Sasa kugonga wewe. Nimekushuhudia mimi, hujasema hujaniona. Umegongwa na Kasongo. Sasa hivi unaogopa jinsi gani ya kumfuata Kasongo na kumwambia yule ndio kiboko yenu. Yaani Kasongo sasa hivi ndio tiba. Kasongo amekuwa ndo kila kitu kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo kila plani yenu inafeli. Eti Kasongo sasa hivi wanawake wengi hawajiwezi, wanawake wanawasumbua, anatembea nao. Sema Kasongo sasa hivi sisi wachawi wametumudu, wametuweza. Tena mimi sio kama ninavyokuwa ninakwambia hapa ninavyokuelekeza hivi, wewe unakuwa mimi unanikazia, mimi nakuogopa, najua najikaza sababu ndio hivyo mimi mwanaume. Sasa lakini kama unakubali mimi kunisikiliza, wewe nisikilize, lakini tusitishane sura.
Ujio wa Kasongo,
Unajifanya jeuri. Sawa. Nimemshindwa Kasongo, sijakushindwa wewe. Sasa nitarudi kwa ajili yako.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda,
Kasongo, huyu ndiye bibi nilokuambia anaumwa, na hapo alipo hali yake unaiona, hawezi kula, kufanya chochote. Kasongo, ninakuomba msaidie huyu bibi.
Ah, jamani kweli nimeamini watu ni wabaya. Ah, yaani jamani hadi huyu bibi wanamloga. Kweli wachawi watu wabaya. Ila hichi kijiji noma ese. Kwa bibi yangu hapo hajiwezi kabisa, yaani maanake hata kula hali. Haya bwana, lakini mi nataka niwaambie kitu kimoja, sawa? Mimi ubibi mi namsaidia, ila ifanye siri, msimwambie mtu yoyote, sawa? Ah, basi poa. Bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu.
Na bibi yangu pole kwa kweli, yaani mpaka roho yangu inaniuma kwa kweli, roho inaniuma ujue, yaani wameshindwa hata watu wa kuwaroga na kuja wanakuroga wewe. Ah, kweli nimeamini wachawi watu wabaya. Basi sawa, mi nawasaidia, lakini nachokuomba iwe siri, sawa? Msiseme kwa yoyote yule.
ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Kasongo, hivi sasa wewe utakuwa ni kimbilio kubwa la watu, maana kila mtu anapopita anasikia Kasongo, Kasongo. Watu watakuwa kimbilio kwako kwa sababu wewe ni mkombozi wao.
Bibi, sisi tunakutakia usiku mwema, sawa? Mbaki salama, sisi tunaondoka.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Namna gani eh?
Hivyo na habari za kijiji?
Habari gani shoga yangu?
Habari za Kasongo.
Kwanza huyo Kasongo kafanya nini? Maana hichi kijiji ni hatari. Maana kwa uchawi au kuna mabalaa makubwa.
Kasongo alivyoingia katika kijiji, hamna hata mchawi mmoja anamsingilia Kasongo.
Hizo taarifa za huyo mgeni nimezisikia, lakini sina uhakika nazo sana kihivyo, kwa sababu mwenyewe nimezisikia juu juu.
Yaani Kasongo kaingia na moto. Kama na bwana wako huko ana sehemu za nyeti, Kasongo anarudisha.
We, ni taarifa za ukweli au unaniongopea? Maana bwanangu hana nyeti. Nataka nimsaidie na nini, nimwambie ili amsaidie kama ni taarifa ya ukweli. Niambie basi shoga yangu.
Nilipomwona Kasongo, yaani roho yangu imelipuka.
Umempenda kweli au umemtamani? Maana wewe shoga yangu naye upoi. Usione kaka kapita mbele yako.
Basi sawa, hamna shida. Umesema kwamba anaitwa Kasongo eh?
Ndio hivyo shoga yangu kaniambia.
Nimezisikia juu.
Na uhakika kabisa na unaweza ukapona.
Basi sawa, hamna shida. Baadaye niwatakieni siku njema.
Ujio wa Kasongo, ujio wa
Kasongo, nimekuita hapa kwa jambo moja tu, na sielewi nianzie wapi. Unajua Kasongo, bibi yangu alikuwa anaumwa sana, lakini ulivyokuja wewe, da, nashukuru sana kwa kumtibia. Yaani sielewi niongeje, ila nashukuru sana.
Ah. Labda mimi nisingekuwepo kwa kweli. Sawa. Ujue hawa wachawi wana roho mbaya, ujue wachawi watu wabaya. Ah, bwana. Wajua bora hata umloge kijana, ujue ukimloga kijana kidogo anaweza kaa na nguvu za kujititimua. Ndugu yangu aenda kumloga bibi wa watu maskini, kawafanyia nini? Ah bwana, mi kikubwa tu nishafanya wema, mi roho yangu imeridhika.
Yaani kwa msaada uliompatia bibi yangu, nafikiria nikupe zawadi gani, lakini naona kama kila zawadi haifai. Lakini kwa wewe hapo nikwambie kitu, niombe chochote toka kwangu, mimi nitakupatia.
Sijakuelewa ujue, yaani nikuombe kitu chochote, yani chochote kutoka kwako.
Yaani hapo usiwaze, yaani chochote.
Ah bwana, nikikuomba utanipa, utanipa eh? Namna gani ile Kasongo, mbona wewe? Ah, mi si nichagulie nini hapo? Si nichagulie kidali, mnofu, kipapatio, mguu wa kuku eh? Ah, bwana, yaani mate amenijia mdomoni ile. Ah, basi sawa, ngoja mimi nikuulize swali sawa, yaani utani fulani, yaani si unajua chombeza, kwani umeolewa au?
Sina mpenzi wala mchumba.
Ah, maana upo single. Ah. Zali la mental limenikuta. Ah, bwana ah. Na utakia siku mwema, sawa? Ngoja nikajifikiria, nakuja na jibu, sawa?
Sawa.
Usiku mwema eh? Cheusi. Ah, bwana.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, Ujio wa Kasongo.
Chesmangala, bibi yako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri sana. Nakushukuru kwa kunisaidia mtu mfupi. Sasa hivi kidogo nina amani.
Mimi mwenyewe ilikuwa furaha yangu kumuona bibi yako kapona. Ila unakumbuka ahadi ni deni? Uliniahidi kuwa nikimtibia bibi yako utanipa nachokitaka mimi.
Kitu gani hicho?
Mimi nataka nitwe baba. Nikipita mtaani watoto zangu waniwao nite baba. Kwa maana namaanisha wewe uwe mama.
Yaani unataka watoto wakati wewe mwenyewe hapo ni mtoto. Yaani mtoto unataka watoto. Umechelewa sana. Mimi tayari na mpenzi wangu anaitwa Mwaisa.
Kumbe binadamu ni vigeugeu hivi. Nilifanya kumbe kazi ya kanisa. Dawa yako iko motoni. Nitakukomesha.
Mtawala Njenje, ujio huu nimekuja kwako, kuna mambo nataka nikueleze, na mambo hayo ambayo mimi mwenyewe yamenitokea na nilika saizi, si unaniona hivi nilivyo? Niliumwa mtawala, niliumwa sana, yani sana, kiasi kwamba kila mtu hapa mtaani, hapa kijijini, ilikuwa yani masikio na macho yao wote wanaangalia yule bi mkubwa lini atazikwa. Lakini kuna mtu mfupi, yule kijana alifanya jambo, alimleta Kasongo pale nyumbani. Basi huyo Kasongo hapa kijiji kizima wanamuelewa. Ananiambia kwamba amewatibu watu wengi, pamoja na mimi mwenyewe niliyeshuhudia kwamba amenitibu na nimepona, saizi nipo ngangari. Kwa hiyo hayo mtawala ndio nilokuja kukuelekeza.
Ishia tu hapo hapo. Sikia nikwambie bi mkubwa. Huyo kijana unayemuongelea wewe ni huyo ni mjukuu wako na ndiye aliyekuja kukutibia wewe.
Mtawala Njenje, mimi mjukuu wangu?
Ndiyo.
Inawezekanaje na kwa nani?
Najua huwezi ukaelewa nini namaanisha. Nachomaanisha ni kwamba binti yako Suzana alienda mjini ndiyo aliyemzaa huyo kijana. Na huyo kijana kaja kukutafuta wewe.
Suzana wangu? Hata hapana. Suzana azae mtoto mjini, mimi nisielewe? Hapana mtawala.
Bi mkubwa, kingine usichokijua, yule kijana ana nguvu za giza na hakuna mtu yoyote yule anayeweza kumgusa. Kuhusu hilo ondoa shaka.
Hayo unayoyaongea ni sahihi au kuna mtu umemsikia labda?
Cha kukushauri, ningeomba ukamtafuta huyo Kasongo. Ana mengi sana ya kukusimulia.
Kasongo, Suzana. Sawa mtawala, acha niondoke.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Kasongo, yani naomba nikushukuru sana mjukuu wangu kwa malazi yale. Mimi mwenyewe nilishaona kwamba maisha ya duniani yashapotea kwa malazi yale niliyokuwa nayo. Pasipo kuwepo wewe, sijui ingekuwaje. Ila naomba tu nikwambie, labda jambo usilolifahamu. Mimi wewe ni mjukuu wangu, Suzana ni mwanangu, na hiki kijiji ulichokuja wewe, Suzana amezaliwa hapa, amekulia hapa. Katika makuzi yake alivyoona sasa saizi anaona ngoja nikaanze maisha, ndipo alivyokuja mjini, huko ndiko alikokupata wewe. Kwa hiyo mjukuu wangu, karibu, na ninakushukuru sana kwa ujio wako na kwa kunitibia pia. Na huyu unayemuona hapa ni dada yako.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa.